Usina tena nizoee sawa. Hebu na wewe tu hapa usina anataka.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Ya Indo PTVTANZANIA, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo bwana. Naitwa Ost WW Sunchi Mtumbaya, askari moja kutoka Dar es Salaam bwana. Tupo na Ebitoke na bwana, sio Ebitoke, tupo na wasanii kibao ambao wa Bongo Movie pia na Ebitoke ni si msanii, si Bongo Movie da Ebitoke naiona nchanganyaga mambo.
Poa.
Shwari.
Ngoja kidogo. Hamna mtu anaongea na meza chakula.
Meza.
Poa.
Mkunywa na maji kabisa?
Bado. Nitakunywa baadaye.
Mzima lakini.
Mzima kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda hivyo hivyo, tunashukuru Mwenyezi Mungu, ni mwaka mpya tena. Yeah.
Sema kweli kweli dunia namna mtu mwembamba unanenepa bwana.
We kaka, umeniona nilivyosimama? Mwenzangu hata tako sina. Labda kama nimenepa maziwa ila tako sina ndugu yangu.
Ebitoke, una mpenzi?
Mimi ndio naye.
Unaweza kutuambia anaitwa nani?
Hapana, siwezi kuambia anaitwa nani ili mumuibe. Mwenzangu.
Unapenda nini kwenye tasnia?
Kwenye tasnia kwa kweli, ngoja. Kwa kweli, yani kwenye tasnia nzima ya muziki au na Bongo Movie kabisa?
Nazungumzia Bongo Movie.
Haya, Bongo Movie. Napenda watu wanavyojituma, wasanii ambao tunawaona na juhudi zao zinaonekana, lakini sipendi hizi tabia zao.
Ukisema tabia zao unamaanisha nini?
Unafiki, kubaniana. Umeona? Sio hivyo tu, kuna vitu vingi wewe mwenyewe unaelewa nikiongea hivyo.
Nafikiri nimwache tu maana huyo na maswali mengine amenikataza kumuuliza.
Ebitoke, kwa nini ulifanya muziki afu ukaja ukaacha afu kufanya hip hop sana, muziki mgumu?
Sijaacha. Na majukumu 7 kaka.
Jukumu la kwanza hilo.
Wewe mwenyewe unaniona hapa niko location na shoot Mahabuba, kazi ya watu. Kesho na kazi nyingine. Kesho kutwa na kazi zangu mwenyewe, biashara zangu zinanitegemea, familia inanitegemea, kila kitu kinanitegemea. Kwa hiyo unakuta majukumu yanazidi mpaka unashindwa kujigawanya ufanye nini. Kwa hiyo muziki kama muziki upo, watu wanaendelea kufanya, sio lazima na mimi Ebitoke nifanye. Kwanza naweza nikasema kwamba watu hawajanijua kupitia muziki, kuna wengine pia hawajui muziki gani mimi nimeimba. Si unajua? Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho watu wanakijua na watu ambacho wanakipenda, na nikipata nafasi ya kuufanya muziki nitaufanya.
Ulikuwa unafanya comedy lakini sasa hivi tunakuona kwenye movie tofauti tofauti au tamthilia tofauti tofauti na unafanya vizuri sana tofauti na unavyofikiria. Utakuwa moja kwa moja huko, utarudi tena kwenye comedy huko?
Pote bado nipo, comedy zangu nafanya, tukitembelea Instagram yangu zipo nimeposti, japokuwa sasa hivi hizi kazi zingine zimenichukua muda mrefu, kwa hiyo nashindwa kuwa nagawanya. Fanya kazi zangu na za watu. Kwa hiyo nikipata tu nafasi nafanya kazi zangu. Lakini mimi nashukuru pia watu wananiona pote pote, si unajua baraka hiyo pia.
Umesema upendi kwenye industry ya movie, upendi majungu, upendi nini? Kisha kukuta tu kukupiga majungu afu ile bahati ikapotea, yani mtu akavunga.
Watu kunipiga mimi majungu? Mtu anakupiga tu. Sasa mtu anavyokupiga majungu, sio kwamba unakuwepo unamsikia, hamna. Yanatoka huko unaletewa na wewe kwamba bwana ulikuwa unasema hivi na hivi hivi na hivi. Si unajua? Ya mtu hawezi kukuongea mbele yake. Kwa hata akikuongea atakuongea kwa mafumbo, kwa maana yake kwamba na usielewe alichokiongelea. Ila si ndio hivyo tunaishi nao.
Eti ukimpenda sana mtu unaweza ukamchora jina lake kwenye mwili wako.
Hiyo kawaida. Tumechora.
Tumechora bwana zetu.
Watu wamewatenda.
Tunachora na tutenda. Au
kawaida.
Kwani eti Ebi, kati ya wewe na ule mwamba nani wa kwanza kumtenda mwenzie?
Mimi mwenyewe ni mwamba kaka. Tunamwambiana, yani tumetendeana, sio kwamba nimetendwa, tumetendeana yani. Tunatendeana, si ndio hivyo?
Kakupiga huku ukampiga huku.
Si fresh kawaida siku hizi. Nadhani kama kuna mtu siku hizi anaachwa analia. Hapana, umeniacha tembea, nitachukua mwingine naweka hapa. Sasa je?
Hivi eti mtu akiwa na mimba ya mtu akiachana eti anaweza akaitoa?
Licha ya kutegemea hawezi
Hawezi nini Ebi?
kutoa mimba. Mi sijui, lakini kwa mimi hapana, mi sijui kutoa mimba.
Kwani wewe hujawahi kutoa mimba? Hujawahi kutoa mimba? Hujaua wewe?
Kwani unaniona mimi muuaji au?
Maana wasichana wengi wameua, Mungu atusamehe.
Sikia DJ analalamika bwana. Watu chali.
Kina nani?
Mwana katumwa sana pipi, akanue sana pipi usiku. Mwisho wa siku penzi limeisha, tatu imefutwa na huku chali tumboni. Potelea mbali.
Nimeisikia kwako afu sijui unaongelea DJ na maana kuna ma DJ wengi.
Eti.
Sasa nani?
DJ gani?
Unachokiongelea mimi
Kwani wewe shemeji yako umjui kumbe? Wa mwisho ule kupostiwa postiwa sana, matashtiti kibao.
Ah, Maishemela.
Unamjua?
Kwani simjue? Namjua. Kumjua na
Mbona unamfinya sasa? Wewe bwana anamfinya bwana.
wewe unamwongelea nini? Wewe unamwongelea nini? Usina wewe ulikuja pale ukaanza kuniuliza maswali yake nikakukataza.
jamani, huyu kaniuliza kuhusu shemeji yangu. Kwa hiyo mimi nisiongelee kuhusu shemeji yangu?
Shemeji yangu kwani mimi naongeleaga mabwanako?
Nikome nini?
Achana na mimi.
Nikome nini? Sikuache wala nini?
Mambo kuniuliza ulizia uko ndio umeanzisha, achana na mimi afu usina.
Kwani uongo?
Tena usinizoee sawa?
Usinizoe vile vile.
Usinizoee kabisa, tumekutana location sawa?
Na mimi
Na hii hebu na wewe tu hapa
Nini tena?
pia niko serious, kwani uongo?
wewe kuhusu nimekuzuia lakini
DJ gani? DJ gani? Lazima niulize DJ gani?
kama unamtaka kamchukue, simtaki.
Kwa nini mimi na bwana
Ndende.
Kwa sababu afu wewe umefika hapo ukaanza kusema eti oh huyo namtaka, unamtaka nikakwambia nikupe. Wewe umefika hapo ukaniomba namba ya wewe, ndio wewe.
niombe namba na mimi kwenda huko.
Tena unachukua na chakula chako wewe.
Chakula gani?
Achana na mimi.
Na mimi
Wewe.
Patamu hapo.
sema.
Usina nataka kupigana na mimi mbele ya waandishi wa habari.
Sema. Ndio.
Hebu sogea huko. Usinidharau na mwili wangu nitakubonda.
Una mwili gani wewe kunibonda mimi? Una mwili gani? Una mwili gani?
Usina nitakuchafua.
Nichafue. Jaribu.
Usinizoee tena kamba na mimi.
Jaribu.
Yaani mambo ya mabwana mimi sitaki. Najua unamtaka kamchukue na wewe tu hapa mic.
Kwa nini niende bwana wangu?
Acheni na mimi.
Nenda huko.
Ndio amekuwa hayo.
Kwenda huko. Kwa mwanamke nini?
Kwani kweli? Kwani kweli?
Ha, siwezi na anajua. Anajua vizuri sana.
Eh?
Kitu na nini? Kitu na nini?
Huyo msichana wako mjinga
Hamna, msiniharibie shughuli sitaki. Hebu acheni utamu, acheni.
anamtaka. Anamtaka huyu.
Hebu tulia.
Wewe anamtaka huyu.
Oya, hebu tunajiongeza.
Tena
Jiongeze.
Na wewe ndio umeataka. Kwa nini umenikutanisha na huyo Ebi?
Malo
Ebi ni kitu gani? Eh?
No, mambo amekuwa mambo matamu.
huwa atakaje kujua.
Eh? Eh?
Niache niende.
Eh?
Anataka.
Oho!
Anataka kupigana na mimi.
No, mambo ndio amekuwa hayo.
Hebu utaharibu vitu vingine hapo.
Oh, mambo amekuwa hayo.
Vitu vingine vya watu
Ebi.
Asiniulize mambo ya mabwana.
Ebi. No.
Niache, hebu niache.
Mambo matamu haya.
Tosha bana, hapana. Hebu nani bana, tuacheni tushuke.
Eh? Eh?
Eh.
Hebu tulia bana. Ah, hebu acheni. Blaza, tuache mwanangu kwanza tushuke.
Eti blaza. Eh?
Mwepusheni bana shetani. Ameisha, ameisha, ameisha.
Kwani shetani anatembea?
Oya.
Usina. Tena usinizoee sawa? Hebu na wewe tu hapa usina tena anataka.
Mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTANZANIA